Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushaynah pamoja na CarryMastory kwa Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Hawa ndo nasikia wale matimu Hamisa wakereketwa, ndo kina Rushaynah kina CarryMastory. Hawa ndo matimu Hamisa wakereketwa. Mejitokeza bwana hapa kwa Aziz Ki baada ya kuwa amepost video mwaka jana akiwa anamvisha pete ya uchumba Hamisa Mobetto. Aziz Ki akaandika ujumbe mzito kwamba bwana, kukuchagua wewe sijawahi kujiuliza hata sekunde moja, na kuwa na wewe katika maisha yangu ni siku zote hakuna anguko, bali labda kuna fight tu. Anasema kwamba na asante kwa kunipenda, asante kwa kunichagua, asante kwa kutembea na mimi katika hii safari. Na Hamisa akaja akasema kwamba yes my love, wewe ni baraka kubwa sana kwangu, nikiwa na wewe ni amani. Anasema kwamba na katika kukuchagua wewe ni jambo ambalo lilikuwa jepesi sana, kwa sababu moyo wangu ulijua kwamba ni wewe ndo nakuhitaji katika maisha yangu. Anasema Hamisa kwamba na asante na nina hamu ya kufikia ile siku ambayo tutafunga ndoa mimi na wewe, tutafunga pingu za maisha. Sasa RUSHAYNAH ambaye ni timu Hamisa kindakindaki hawa kuja hapa na kucomment kwamba shemeji utatuua kwa raha, shemeji utatuua kwa raha, weka emoji za ku love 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 na kucheka. Yakasema kwamba RUSHAYNAH wewe Simba au Yanga? Yakasema kwamba RUSHAYNAH nina raja kama nimechanganyikiwa, nina raha kwa maisha kama nimechanganyikiwa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapa kuna usimba na uyanga, anasema nyinyi ndo washamba na matahila. Yakasema kwamba maendeleo hayana chama mzee. Yakasema pia kwamba na wewe chukua yule mtale. Anasema kwamba kama vipi, kwamba RUSHAYNAH na wewe chukua yule mtale kama vipi. Yakasema pia kwamba lione hili naro cheese, unaanza kureto team tena hapa. Yakasema kwamba RUSHAYNAH unafanya nini huko? Akasema kwamba RUSHAYNAH wivu takuwa. CarryMastory akaja akasema mpaka sasa ushapewa zawadi ya Valentine kama Hamisa. Yakasema kwamba yako mbona hatujaona kazi, umbea tu. Kana kwamba wewe mapenzi ufanye. Yakasema pia kwamba muarifu mkubwa kaweka kindege. Yakasema kwamba Wachaga hatunaga ambambamba show. Yakasema pia kwamba huzuni weliweli. Kwa sababu kwamba wewe je umepewa CarryMastory? Yakasema pia kwamba umekarika. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi naona raha tu. Huyu ni Dorithi. Huyu akasema kwamba jamani harusi iwahi basi. Tule wali, shemeji yetu hana mbambamba tena na leo katupa burudani KMC. Akasema kwamba bado mimi na wewe ndugu yangu. Huyu akasema pia kwamba kuachwa ni shughuli pevu mbaya zaidi. Kwa yule unayempenda unakosa, yeye anapata mbaya zaidi. Au akasema kwamba hongera sana ise. Akasema kwamba basi mimi wacha nirudi msituni tu. Huyu akaja akasema nipitie na mimi ndugu yangu. Aziz Ki dhambi zako zote apewa teba. Huyu akasema pia kwamba you deserve all the happiness ya Hamisa Mobetto. Anasema kwamba happy love has found you again. Kumbe watu sahihi bwana bado wapo katika hii dunia. Of course, swala la muda tu. Kama hujapata wako ambaye ni sahihi, omba Mungu utapata. Hamisa Mobetto na Aziz Ki inshallah ikawe heri kwenu. Wambea ni mwendo wa kuchanganyikiwa tu. Wanashangaa Aziz Ki akienda uwanjani ana brichi, akiwa na mkewe ana black hair. Sasa kwamba mimi napenda. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje DJRB huyo. Sasa kwamba mama Simba kafate passport twende Dubai. Sasa kwamba kuna mtu anasemaga watu wa ndoa zetu nao kwamba kuna mtu anasemaga watu na ndoa zetu nao atakupumzisha. Nimefurahi sana. Kasa kwamba sasa tutakoma, maana shuzi limepata mjambaji. Hizo ndo mambo tunazotaka sie. Ndio maana Mungu alimtuma aje kucheza mpira Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo mapenzi, lakini ni kama umenunua gazeti la jioni.
Kwa sababu kwamba sasa dada Hamisa Mobetto fanya mpango haraka sasa, tupate mbegu yake chapchapu huyo kaka. Huyu akasema kwamba mmependezana sana, lakini kwa nini umuache mtu aliye kuzalia? Manake wanamhoji Aziz Ki kumwacha Vanessa. Huyu akaja akasema kwamba happy to see this. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje mapenzi shata shata, shikilia hapo hapo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mtunzwe na Mungu. Huyu akasema kwamba ewa, mimi na view narudia tena jamani. Aziz Ki dhambi zako zote apewe ateba. Huyu akasema pia kwamba kuna wanawake bwana wanasikia wivu, ni basi tu Aziz Ki King. Akasema pia kwamba babu halusi. Huyu babu halusu. Akasema kwamba Hamisa hutupumzishi kabisa mama. BFF kuna namna haipo sawa. Hamisa apokei simu zetu kabisa. Wai hataki atupeleke kwa yule babu. Yakasema kwamba oh, wapi vitoto vya mwaka 2000 Misa Anasema vitoto vya 2000 Misa shangazi na ngai na watoto wawili juu, lakini ufunguo umeufungua. Yakasema kwamba hata Aziz Ki pia ni single father vile vile. Kwa hivyo ngoma draw. Huyu akaja akasema pia kwamba love is a beautiful thing. Congratulations guys. Yakasema pia kwamba you deserve all the happiness. Hamisa, happy love has found you again. Kwa sababu kwamba kumbe watu sahihi bana bado wapo. Ni swala la muda tu. Kumuomba Mungu, kwamba kumuomba Mungu, usilete tamaa hata kama uko lishangazi. Usikate tamaa, kwa nimesha hivyo, usikate tamaa hata kama uko lishangazi. Nchi haiwezi kupoa mpaka mseme mwenye show zao kazi mnayo. Do,